Na hata mba kweli.
Muda hauna, lakini naona kaa ndo unaanza.
Yaani bora hata nilivyokukuta shoga yangu. Kaka amenipa hela kaniambia nikasuke saluni. Hiyo hela si nikalia chips. Si unanijua shoga yako naupenda viepe.
Usijali shoga yangu. Mimi nipo muda wowote. Wewe ukitaka kusuka we njoo tu. Ha! Mama! Saa 9 kwenye kikoba sijaenda. Sijapeleka hata hela. Shogangu, ningeomba unisamee, nikimbie kwenye kikoba nikapeleke hela afu nakuja kumalizia.
Hautochelewa.
Sichukui hata muda mrefu. Yaani mimi nikifika pale kwenda kuwaachia hela na kurudi.
Basi sawa, kwani mimi nikusubiri.
Aya shogangu. Sijui nimwamshe, sijui nimwache. Hili jambo ni la sasa hivi. Mkuu. Mkuu. Najua bado umenikasirikia sana. Yaliyopita yamepita. Tugange yajayo. Na mzigo nimekuletea. Najua ukiuona utafurahiwa nao mkuu wangu. Haki ya Mungu, utafurahiwa nao.
Kidawa, sio umekuja kunilambalamba hapa ili nikusamee, na wakati unajua makosa unayofanya ni makubwa mno. Aya, mzigo uko wapi?
Mkuu, hizo ni nywele za Mariamu, mtoto wa Ramadhani Kama. Amekuja nyumbani kwangu ili nimsuke. Nimeona kabla ya kumsuka, nimeamua nichukue hizo nywele. Mkuu, nikajua ana shida nazo. Hapa ninavyokuambia, nimemwacha nyumbani. Ananisubiri.
Kidawa, umekuwa na nimeamini mtu si mbwa. Yaani Kidawa umefanya kazi mzuri kuliko matarajio. Ha! Ndio nimepata maana halisi. Ukiona mchezaji yuko benchi, kuna mengi anajifunza. Sasa wewe umejifunza kukaa nje ya uwanja kwa muda. Ah! Ni zenyewe. Kwa hiki ulichokifanya Kidawa,
Ndio mkuu.
nitakurejesha kwenye chama rasmi.
Kweli mkuu? Asante sana. Maana nilikuwa na mimi na hamu ya kupaa paa vile, sijaruka muda, nitafurahi kweli yani.
Na uhakikishe kwenye kikao cha usiku na kuwepo. Jambo la umuhimu, wakati unatoka hapa usiende kumalizia kumsuka huyu mtoto mzee Kama. Mwambie jambo lolote lile ili arudi nyumbani kwao, kisha mimi nifanye yangu.
Sawa mkuu, limeisha hilo.
Ah, nilikuwa nazitafuta hizi nywele. Ameakanyaga. Vita imerudi upya. Ngoma ngumu.
Mama kutembea muda wote tu unatembea tembea, unaona kabisa uko na raha. Pole kama una taarifa, Kidawa karudishwa kwenye chama.
Hivi nimekusikia au nimekusikia sijakuelewa? Kidawa yupi unayemzungumzia wewe?
Kidawa huyu aliyekuwa amefukuzwa kwenye chama na Kizibo? Ama Kidawa yupi huyo? Na nani amekupa hizo taarifa?
Kidawa amekuja pale nyumbani na akawa anazungumza na Kizibo, na inavyoonekana kuna mzigo mdogo kamletea, na halafu inaonesha Kizibo amefurahi sana baada ya kupewa ule mzigo. Tujiangalie sana.
Hapana. Haiwezekani, haiwezekani kabisa. Sasa hapa inatakiwa tufanye jambo. La sivyo tutakuwa hatuonekani kabisa. Yaani hatuonekani, tutatoka kwenye macho ya Kizibo kabisa ninavyokuambia. Maana yule ana kielele sana. Kila kitu atakuwa ni yeye, kila kitu atakuwa ni yeye. Kuna jambo tunatakiwa tulifanye ili tuhakikishe asirudi kwenye hiki chama. Maana la sivyo tunapotea kabisa. Na zile posho tulizokuwa tunapewa zitapungua. Wewe unaonaje?
Ni kweli hapo tunatakiwa tufanye jambo, bila hivyo tutaisha.
Basi twende kwanza nyumbani.
Hapana, mimi siwezi kuongozana na wewe. Kizibo atahisi jambo. Kwa hiyo kila mtu apite na njia yake.
Basi sawa.
Shoga yangu, nisamehe sana shoga yangu. Maana nitegemea naenda kule na wahi kurudi. Lakini ile nafika tu mwalimu huyu hapa naye kafika. Kafika pale kaanza kutugea mara masemina ya mama, mara masemina ya kuweka hela, sijui vikundi tutunze. Yaani mwanzo mwisho mpaka kikundi kinafungwa. Nisamehe sana shoga yangu.
Sawa, usijali shoga yangu. Basi naomba unisuke haraka. Maana nikienda nyumbani bila kusuka kwa kakaangu ni mkali. Naomba unisuke basi niwahi kuondoka.
Usijali, ngoja nikusuke, lakini nitakusuka mapema. Yaani hapo mangapi tu wahi kwenda nyumbani maana.
Shoga yangu, shoga yangu. Wewe Kidawa wewe. Mungu wangu. Wewe Kidawa wewe. Wewe Kidawa. Kidawa mpatwa na nini? Kidawa. Wewe Kidawa wewe. Kidawa amka.
Mkuu, samahani sana kwa hii hela iliyopotea. Mimi siwezi kuchukua kwa sababu najua hii ina manufaa kwetu. Alafu nimefanya utafiti wangu, nimegundua Mwadawa ndiye aliyechukua hiyo hela, kwa sababu anavaa siku hizi madela mapya, haitosha na smartphone, na kashaanza na kujiposti. Anasema uchawi la, baada ya wiki tunapata posho, yani vitu kibao kibao. Yani mkuu, nakwambia ukweli, fanya uchunguzi wako utagundua kitu kuhusu Mwadawa.
Mwadawa ameanza kujiposti.
Ndiyo mkuu.
Ay. Hii Mwadawa mbwa. Eh? Yaani vitu vya asili unawekaje mtandaoni? Ai salale. Anatuumbua mbwa huyu. Sasa nafanya utafiti wangu. Nikibaini Mwadawa ndiye aliyochukua hizo pesa, nitampatia adhabu ambayo hajawahi kuipata toka toke tumboni kwa mama yake, na ataifurahia. Kama ni wewe unaamua kunichezeshea mchezo, nikibaini hilo kitakulamba.
Mkuu, ina maana mimi uniamini kweli? Na hii sura inaweza ikaiba kweli? Mimi siwezi kuiba. Toka niko tumboni kwa mamangu alishaniambia kuiba dhambi, na mpaka sasa hivi siwezi kuiba. Hata mamangu aike pale kitu sichukui, ila huyu Mwadawa huyu Huyu ndo kafanya kazi yake.
Ngoja arudi. Lazima kimlambe. Siwezi kufumbia macho wizi mimi.
Mpatwa na wewe Kidawa wewe. Kidawa. Ah. Amka basi na wewe.
Kichwa kinaniuma. Sijui hata nimpatwa na nini shoga. Unajua kichwa kinaniuma.
Kimeanza muda mrefu?
Hapa tu sasa hivi. Si nilikuwa sawa tu hapa.
Yaani mpaka umenipa pressure ndugu yangu. Kwa kuna uwezekano kule kuendelea kunisuka hapa?
Hapana shoga yangu. Njoo siku nyingine. Kwa leo siwezi kukusuka, kichwa kinanigonga.
Basi sawa, haina shida. Acha mimi niwahi nyumbani maana nikichelewa kakaangu mkali mimi mwenyewe namjua.
Haina shida. Siku nyingine.
Haya, ugua pole.
Haya, asante.
Mama,
Be mwanangu.
hizi hela ni za kazi gani? Mbona kama sielewi hivi?
Mwanangu, hii ndio ile 300,000 yako iliyopotea. Babako kafanya chini juu mpaka imerudi. Na ndio leo nimekukabidhi mzigo wako.
Asante sana Mungu. Sasa mama, mzee ametumia ujuzi gani kuirudisha hii pesa? Kwa sababu mimi nilikuwa nimekata tamaa.
Mwanangu, hilo swali liko nje ya uwezo wangu. Ni vizuri ukampigia simu babako akakuelekeza. Haya mwanangu, yale mazungumzo tuliongea jana, nadhani safari imeshawadia. Mimi leo acha nielekee kijijini. Babako muda mrefu sana yuko peke yake. Ila tu mwanangu, hapa nyumbani tayari pako vizuri. Naomba tu uishi vizuri na dada yako na umuhimize kuhusu elimu.
Mimi nashukuru sana mama, na nitafanya yote ambayo umeniambia. Lakini pia unapofika kijijini, naomba umpe mzee wangu salamu. Mwambie tumemisi sana na tunamsalimia sana. Utakapopata nafasi kwa muda mwingine, ndio tusalimie. Kiukweli tutawamisi sana mama yangu. Na pia mimi nikipata nafasi nitakuja kuwasalimia kijijini. Ila kikubwa mama, tukumbuke kwenye maombi, kwa sababu wenyewe ndo wazazi wetu na tunahitaji sana maombi yenu ili tuendelee kukua na kufikia pale ambapo tunapohitaji.
Sawa mwanangu, hilo tutalitekeleza. Haya mwanangu, mimi niwaache.
Haya mama, usijali, ngoja nikusindikize kidogo.
Haya.
Haya. Fanya haraka. Tembea kama mtoto. Wewe mgonjwa? Haya, piga magoti hapo. Haya. Sasa nataka tuongee vizuri. Umeondoka hapa mapema. Nimekukabidhi pesa. Nenda kasuke, jiandae kwa ajili ya kwenda shuleni. Lakini umeondoka, umeenda umezurura huko, umerudi nywele timu timu, wala hata hujasuka. Unaweza ukaniambia pesa umepeleka wapi na kwa nini hujasuka?
Kaka, naomba nisamee. Nimeenda saluni kama jinsi ulivyonielekeza. Ila yule dada wa saluni alikuwa na wateja wengi, akaniambia kuwa nisubirie mpaka amalize. Mimi nikaogopa kuchelewa kwa utanipiga. Ndio maana nimeamua nirudi nikiwa hivi. Naomba unisamee kakaangu.
Kwa hiyo Mariamu, unataka kuniambia kwamba mtaa wetu huu mzima umeuzunguka, umeumaliza, umekutana na msusi mmoja tu?
Saluni ni moja tu kwenye mtaa wetu. Saluni zipo nyingi za kumwaga za kutosha. Yaani umetafuta uongo mwingine umekosa. Mwisho wa siku umeamua kuja kunidanganya. Mama yangu kabla hajaondoka hapa amenihusia vitu vingi sana. Amesema mwanangu nakuacha, lakini ishi vizuri na mdogo wako. Sasa Mariamu, mimi nitaishi nawe hivi kweli? Amani itatoka wapi kama unataka tuishi maisha kama haya? Amani inatoka wapi? Kwa makosa ambayo umefanya lazima nikuadhibu. Maana nimeongea kwa mdomo, maneno nimeongea sana, lakini Mariamu hunielewi. Tengeneza huu mkono.
Kaka, nakuahidi sirudii tena, naomba nisamehe kakaangu, sirudii tena, naomba unisamehe. Yule dada wa saluni yule ndo amesababisha. Wallahi nakwambia sirudii tena.
Wewe usinisumbue. Nyanyua juu.
Naomba nisamehe. Kaka, naomba nisamehe kaka, sirudii tena mimi, sirudii kaka, naomba nisamehe.
Tengeneza mkono huu, tengeneza, tengeneza. Wewe nitakuchapa. Nitakupiga sehemu yoyote ya mwili. Haraka haraka, weka mkono, weka huu hapa, weka juu.
Kaka nisamehe mimi, sirudii, nakwambia kwa Mungu sirudii tena, naomba unisamehe kakaangu, sirudii, naomba nisamehe.
Uko unanisumbua eh?
Ah, naomba nisamehe kaka, sirudii tena, sirudii tena.
Haya, tengeneza mkono. Simama juu. Pita ndani haraka. Kibi.
Wewe sasa mbona ukaondoka bila kuaga? Au kwa sababu shida yako ilikuwa ishaisha, si ndio?
Mganga, hivi wewe hamnazo? Kuna namna akili zako zimechanganyikana na oili. Pamoja na yote ambayo umenifanyia. Nimekukabidhi mdogo wangu ndani ya mikono yako. Mwisho wa siku narudi unaniambia oh, mdogo wako amechukuliwa na wachawi. Kweli? Yaani wewe ule dili na wachawi. Mwisho wa siku mnifanyie mchezo afu niambie wachawi ndio wamemchukua mdogo wangu. Hem, niache na maisha yangu basi.
Hebu kuwa makini basi. Kila unayemwona anapona matatizo yake, basi jua anapona kwa imani. Sasa kama wewe huamini hichi ambacho nakwambia mimi, basi subiri likukute. Maana kituo kinachofuata ni wewe. Mimi nafahamu kuwa umepewa mchongo, ufanye kazi upewe pesa, lakini achana na hizo habari, la sivyo nitakupeleka kaburini.
Mganga, mimi naogopa kufa mganga. Mimi kufa sitaki. Lakini pia mganga, eti nasikiaga wachawi wanamchukua mtu wanamtia msukule. Alafu mimi mwenyewe hapa kulima mvivu. Watakuwa wananidunda tu, yani utanigeuza ngoma. Wanachagua mdundo gani wapige. Nachoka mganga mimi. Nachoka kaka yenu. Ah! Nachoka kisauti. Mungu we. Tafadhali mganga, nisaidie. Sije nikachukuliwa na mimi kama ndugu zangu.
Hebu nisikilize sasa. Tena unisikilize na ufuate hichi ambacho nitakueleza. Kuna sehemu kuna msiba. Sasa fanya kila kinachowezekana uniletee ile maiti pale kilingeni kwangu, la sivyo utajua kitachokukuta.
Ai. Jamani, mimi kazi za monchwali wapi na wapi? Ah, nachoka mimi. Nachoka kisauti. Nachoka ndugu yangu.
Kizibo. Kizibo. We Kizibo.
Wewe umetumwa. Nani aliyokuambia ushike kipara changu? Nani aliyokuambia ushike kipara changu nakuuliza? Haya, umfuata nini hapa?
Madam kantuma, kaniambia nije kwambie ukachukue barua yako shuleni.
Barua ya nini?
Barua ya kufukuzwa shule kwa sababu wewe ni mtoro sana.
Kwa hiyo wewe siku hizi ndio umekuwa kipikipiki posta wa shule, si ndio? Wa kusambaza vibarua kwa watu ambao hawatuendi shule. Na ulivyokuwa una akili sasa. Yaani wenzako muda huu anapata masomo darasani, wewe kiguu una njia umbea. Na alikwambia mimi naishi hapa nani? Alafu ukome kunizoea. Na mimi nakutuma tena. Nenda kwa huyo madam. Mwambie hivi, Kizibo amekuelewa. Usipate tabu ya kumaliza makaratasi yako. Kwamba eti asije shule umwandikie barua sijui. Mwambie ni mtu mzima. Mwambie kashasema hatakuja. Sawa? Umbea la. Sasa kuna dadeki ninavyokuambia, hapo ni mwendo wa kutiwa tu, ni mwendo wa kutiwa maji.